Tu tamako kwa ile nini ya gava, na analia hapa, pikipiki yake ilishikwa. Anasema wewe uko na 120 kwa mfuko, umeweka mafuta, askari anakushika anataka 2000, utoe wapi? Utoe wapi? Hizo vitu ndio inastahili tuongee. Sisi tuko hapa Kenya na tunaishi kama mwenye ako Uganda. Huwezi tembea hata na pikipiki ni yako, pikipiki ni yako. Askari pia hana hata shilingi kwa mfuko, viatu hajapiga hata rangi, anaona tu mtu wa pikipiki atiweka kando. Siweki kando, mimi napita na wewe, sina pesa na unataka pesa kwangu. Mr. Speaker, tunaomba serikali, maaskari wameanza kusumbua wananchi, maaskari wameanza kusumbua wananchi. Naongea vitu important sasa, nipe tu dakika moja. Asante. Mr. Speaker, maaskari wanasumbua wananchi. Saa hii hata umegombana tu na caretaker, umemwambia nitalipa nyumba Friday, akienda kustaki unashikwa, ati ulisema unalipa Friday, wanatoa bond, bond ni 50,000. Hiyo ni serikali gani? Na huna hata ya kukula siku hiyo. Mr. Speaker, mimi naomba serikali, wewe William Ruto ulisema unachukua shua utulinde. Kazi yako ni kulinda Mkenya na serikali yako. Hata kama tunasema one term, kazi yako ni kutulinde, kwa sababu mimi nasema one term si kukupigia kura, si kukupigia kura, siwezi sifu na sikuwa hapo ati mimi nijidandia ati two term, two term na si kukupigia kura. Wenye wanaimba hao ndio walipoteza Raila, Raila akaenda huko mbinguni. Asante sana Mr. Speaker. Wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Mr. Speaker, leo nataka unajua Mr. Speaker, kuna wakati mlitangaza hapa ati tutangaze amani, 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 kwa sababu sisi kama Wakenya hatutaki kurudi kwa ile maisha ya 2007. Tunataka amani Mr. Speaker. Sasa wewe ndio uko kwa floor, mwenye anakuja hapa analeta amani, sio mavurugano, sio kutusiana. Mr. Speaker, mimi nataka niongelelee mambo ya guru. Nasikia mwenzangu alitoka hapa akasema ya kwamba ati wengine wakulipwa vizuri, wengine wanalipwa. Mimi nikabeba mkono, ukakataa kunipea nafasi. Ningemuuliza nani anawalipa hao maguu? Unaona hiyo maneno? Guni ni ndugu yako, guni ni baba yako, guni ni dada yako. Na sasa yeye akishakuwa dada anabeba panga, amekuwa guni. Sasa hii wanatembea na hii kisu ya mboga wanaweka hapa ya kukata sukuma. Mr. Speaker, hii Kenya tunaenda wapi? Na mwenye anastahili amalize mambo ya guni ni rais, ni serikali kuu. Yeye akisema sitaki kuona guni. Kuna wakati watu walikuwa wanatembea na dread marasta. Kuna serikali ilisema sitaki kuona rasta Kenya hii, walinyoa nywele wote, wengine walitoroka wakaenda huko sijui Zanzibar, wanaimba huko hivi, unaona. Sasa hii serikali ya William Ruto kumaliza guni ni shida. Mtu anakupigia kelele na ukimwangalia mbele na nyuma hujui anaenda wapi, na anakupigia kelele Mr. Speaker. Na kesho inastahili tusaidiane hapa kwa bunge. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Saa hii unapiga kelele, ukikufa Yesu Loya, toa pesa, tunapeleka mtu nyumbani. Tukue kama marafiki Mr. Speaker. Wewe umesimama hapa, mtu anatusi mwingine, wewe unaangalia ati oda ya kwenda wapi? Huyo mtu unamnyang'anya microphone, anaenda mahali anaenda. Inastahili tulete amani. Hatutaki kurudi kwa ile siasa ile ya 2007. Wengine walipoteza maisha, na hii tunaenda kwa election. Baada ya election utaona watu wakipiga kelele hapa, kila mtu ataenda kwa mjengo yake, hakuna mwenye atandikwa. Hata wengine ati vijana za Java wa gava utawaona tu hapa gava. Mr. Speaker, leo nataka kuongea kama ambassador Kenya and abroad. Mimi naomba serikali kuu, tunataka election ikikuja, hakuna mwenye anakufa hata moja. Wacha mtu akufe kifo yake ya ukimwi ama nini, lakini sio mtu anachinjwa kama kuku. Mr. Speaker, mimi niko kwa timu Linda Wananchi. Wengine wanasema hapa ati Sifuna ndiye alienda Homa Bay apigwe. Nani alipeleka Sifuna apigwe Homa Bay? Tulienda kama timu Linda Wananchi, timu Linda Wananchi tulienda tukaenda campaign, kumbe ule mama pia alipanga zake. Tunamshukuru aliwin, lakini ground inasema nini? Hiyo ndio tunaangalia.
Raundi hii tunaenda Migori, tunaenda Migori na tunarudi. Mr. Speaker, protect me. Protect me. Protect me please. Mimi unajua leo naongea kama msomi. Sasa wacha niongee.
Kama kawaida, political analyst. Mimi ni kijana wa tutam, ni kijana wa Homa Bay County. Mr. Speaker, leo nataka niongee na my party leader, His Excellency Daktari William Samoei Ruto. Ni kama pengine ajui ni nini haswa sisi kama common wananchi tunapitia kwa ground. Mr. Speaker, sisi ni watu wa tuna support gava na vile vile tunajaribu kushawishi hao watu wa one term, no term wakuje waone umuhimu wa government ili sasa waingie gava. Lakini kitu yenye sasa inaniudhi ni kwamba William Samoei Ruto pengine hajui ni nini inaendelea on the ground. Mimi nimewahi shikwa na motorbike yangu na nikapokonywa 3000, walikuwa wanataka 5000. Hiyo kitu iliniuma sana. So Mr. Speaker, yesterday kulikuwa na crackdown na these sport areas. I want to be categorical. Unaona hapa nini Kayole Junction hapa watu wapumui hapo, watu wa bodaboda. Tena hapa ukienda rounda hapo roundabout hapo Kariobangi watu hawapumui hapo. Tena ukienda hapa CBD over town hapa watu wapumui hapo TC. Unastuka tu watu wa plain cloth wamekuja na probox, na pengine saa hizi mambo si rahisi vile kwa common wananchi, especially me pia. Mi pengine inaweza fika kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio niko na 1000 na mtu amenishika na ninamuuliza ni nini mbaya, shida ni gani? Ati utasema mbele, alafu anakuambia 5000 cash bail. William Samoei Ruto, watu wanaumia, na hizi ndio vitu zinaonyesha watu sisi hata tukihubiri hii injili ya two term na ni ngumu. So do something. Yes. Do something hapo, do something. Mimi am very neutral by the way. Kama mbaya mbaya, kama mzuri ni mzuri. Second to that, Mr. Speaker, kama watu hawajui wengine, sisi we are students of history, my friend, na tunajua back in the year 1994 what happened in Rwanda, what orchestrated genocide, it is politicians. Na hii mambo ya goonism sometimes inaniumanga sana. Why do we see that this term peace, we have to abuse it and we have to misuse it? A moment there is no peace in this country, even my own mother can be raped inside in front of me and there is nothing I can do. Na mahali penye tunaelekea, I think it is a clear call on the side of government, especially security agencies. Please, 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 wake up and rise up. It is never too late. Let us deal with this thing because mimi nimesomea courses zote nimejua, lakini sijaiona course inaitwa goonism. Sijaiona course inaitwa goonism. Na kila mtu saa hizi as we speak, wewe saa hii unatumika vibaya. Jiulize hii swali. Wakati wanakuja kucampaign, wewe ndio sasa unawa escort. Wakati sasa wanaenda kukula kiapo parliament, wako na family members wao. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Saa hiyo jiuliza hiyo swali. Second to that, I'm talking as an aspirant because I'm a leader. If you want to become a leader in this country, you have to portray good qualities of leadership, of being a leader in this country. Because hata mimi pia kama kuna chaos, hakuna kitu naweza fanya in this country. But we believe in the rule of law and let security agencies probe these people and let this matter be rest perpendicularly and be dealt with once and for all. Asanteni sana.